Naitwa Dwasi Gambo, ni mtafiti msaidizi kutoka taasisi ya utafiti TARI Naliendele. Niko katika kitengo cha utafiti wa mazao ya mizizi kwa maana ya mihogo na viazi. Kama unavyoona hapa ambavyo tuna teknolojia mbalimbali, tukiwepo mbegu bora za mihogo. Kama unavyoona tuna TARIKAS moja, tuna TARIKAS mbili, tuna TARIKAS tatu, nne, tano, sita, na kuna mkulanga, kuna chereko, kuna kiroba, kuna pwani na pia kuna mbegu zingine ambazo zipo zaidi ya mbegu 13. Hizi ni mbegu bora, zina sifa ya kuzaa sana. Kwa tani moja, kwa ekari moja unapata tani zaidi ya 30. Kwa hiyo zina sifa ya kuzaa sana, lakini pia zina uwezo mkubwa wa kuhimili magonjwa kama magonjwa ya michirizi ya kahawia na magonjwa ya batobato ambayo yanaathiri sana uzalishaji wa muhogo. Lakini hizi mbegu ukitaka zinapatikana katika kituo cha utafiti Naliendele. Ukipiga simu unaweza ukaelekezwa pia kwa wakulima wazalishaji ambao wako katika maeneo mbalimbali katika mikoa yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sisi tuna orodha ya hao wazalishaji wote nchi nzima. Kwa hiyo ukipiga tu simu tunaangalia uko maeneo gani, tunaangalia ni nani aliyeko karibu na wewe ili tuweze kukuelekeza ujipatie hizo mbegu. Lakini pia kuna app inatumia teknolojia ya simu. Siku hizi unaweza ukaingia kwenye simu ukadownload, kuna application moja inayokutambulisha kujua kwamba hapa nilipo ni mkulima gani mzalishaji wa mbegu. Kwa hiyo inaitwa Seed Tracker, ambayo ukiingia ukidownload hiyo kwenye simu janja unaweza sasa ukajibu maswali machache. Mojawapo ya swali ni kwamba wewe uko maeneo gani? Je, nani aliyeko karibu nawe? Utaulizwa maswali machache kabisa, na ukishajibu haya maswali atakwambia hapo yupo karibu na wewe mkulima kijiji gani na anaitwa nani na jina lake pamoja na namba zake za simu, na utaweza kuwasiliana naye kwa ajili ya kujipatia hizo mbegu. Kwa hiyo tuko hapa Nane Nane kuonyesha wakulima hizi teknolojia, tuhakikishe kwamba wanaweza kuzalisha kwa tija, wanapata mavuno mengi kwa eneo chache, lakini pia wanaweza kuondokana na umaskini ambao tumeona wakulima wengi sana wakitumia mbegu ambazo hazina uwezo wa kuzaa sana, wanapata mavuno kidogo na wanashindwa kuhimili sasa kwa ajili ya malisho, kwa ajili ya chakula na hata kujipatia kipato cha nyumbani kwao kinakuwa ni kidogo.
Kuna baadhi ya watu ambao wanachukulia kilimo cha muhogo kuwa ni kilimo